A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, zikiwemo neema ya huu uhai, uzima, nguvu na wakati, tukaweza kwa wakati huu kuhudhuria hapa kwa lengo la kukumbushana na kusomeshana yaliyokuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na muongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha ya dunia na maisha ya akhera. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdausil A'la. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, tunaendelea na tafsiri ya Suratul Mutaffifin, ikiwa tumesimama katika aya ya 28, ainan yashrabu biha almuqarrabun, katika mtiririko ule ule wa kuzisifu naim, neema nyingi ambazo zinazokuwa hazikatiki, endelevu wala hazibadiliki, walizoandaliwa al-abrar, watu wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia kusema, katutajia neema hizi kwa ajili ya targhibu, kuturaghibisha, kututia hamu ya kuzidi kufanya mema ili tuwe katika wema. Raghba hii imekuja baada ya tarhib. Tarhib, hofu, kuhofishwa kwa kutajiwa yale ambayo wamewafanya fujar, wale waovu. Na kosa la kwanza walilokuwa wakilifanya ambalo limetiliwa mkazo, at-tatfif, kupunja haki, ima haki hizo ikiwa ni haki za waja wenzao au haki hizo ikiwa ni haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba. Lakini hao hao mutaffifun na alfujar, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu na sifa nyingine zinazowapelekea wao kuwa katika alfujur, kuwa katika huo uovu. Sifa hizo kwamba wao wanafanya hayo kwa kukadhibisha kufufuliwa na malipo. Hawayaamini kama watafufuliwa na watalipwa. Kukadhibisha huko ima kutakuwa kukadhibisha kwa nyoyo zao, imani zao, au kukadhibisha kwa vitendo vyao, kwa maana vitendo vyao vinasema kwamba wao hawaamini. Kwa hiyo wanafanya hayo hali ya kuwa tayari katika imani zao wao hawaamini kitu kufufuliwa au kulipwa. Ndio jambo ambalo linawapelekea kuingia katika alfujur, uovu. Na watu hao hao wanapokumbushwa, idha tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwalin, wanapokumbushwa mara kwa mara na kusomewa na kuonyeshwa dalili zetu, wanasema hayo ni mambo ambayo haingii akilini. Asatirul awwalin ni hadithi tu mnahadithiana ambazo hazina ukweli wowote ndani yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kundi hili akatubainishia mafikio yao kwamba hawa kwanza, an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, rehma za Allah hawatuzipata siku hiyo. Hivyo hivyo wataingizwa katika moto, thumma innahum lasalul jahim. Kisha baada ya kuingizwa katika moto huu watakatishwa tamaa kabisa ya kwamba humu tena hamna kutoka. Thumma yuqalu lahum hadha alladhi kuntum bihi, thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kisha patasemwa kwamba hili au haya ni yale ambayo mliokuwa mkiyakadhibisha kule duniani. Baada hapo Allah akatutajia al-abrar na akatubainishia neema zake Halafu akatuingizia amri ya kutufungulia milango kwamba wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, kwenye hilo tu kuwa katika wema, basi hapo mnaruhusiwa kushindana. Yani watu wanatakiwa wawe wanashindana kuwa katika wema, kufanya wema. Sifa hizi zilizotajwa mwanzo za fujar sio sifa ambazo zinatakiwa watu washindane katika hizo. Yani watu wasishindane katika kupunja haki za watu, wasishindane katika mambo ambayo yatakuwa ni ya kidunia tu, hayana maslaha na akhera, wasishindane katika kudhulumu, wasishindane katika kufanya maovu. Badala yake washindane katika kuwa katika waja wa kheri. Kwa hiyo hapo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kubainisha hizo neema zinazowasubiri, yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa mizajuhu min tasnim aynan yashrabu biha almuqarrabun. Mpaka kufikia hapo, baadhi ya wafasiri wamesema haya maneno kuanzia kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin mpaka kufikia hii aya hii tuliyosimamia jana, ainan yashrabu biha almuqarrabun, ni maneno ambayo wanaambiwa wale fujar kule. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Baadhi ya wafasiri wakasema maneno hayakuishia hapo tu, bali yaliunganika na wale kuhadithiwa kwa kuambiwa kwamba al-abrar, wema waliokuwa tofauti na nyie kabisa, hawa kuna mambo haya yanawasubiri. Kwa maana hiyo sifa zote hizo zilizotajwa zilikuwa zikitajwa katika siyak, mtiririko wa kuambiwa wale fujar ambao wameingizwa katika moto. Walipoambiwa hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, yakaendelea maneno kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin, tofauti kabisa na mambo ya fujar. Kitabu amali za watu wema zitakuwa. Kwa hiyo ikaendelea kutaja Allah subhanahu wa ta'ala ule mtiririko wa watu wema mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo maneno haya yote baadhi ya wafasiri wanasema yalikuwa yanaelekezwa kwa hao fujar, hao waovu ambao walikuwa wakishindana wao katika kukadhibisha imani ya kuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kukadhibisha kufufuliwa, kukadhibisha kulipwa, kukadhibisha haki za watu. Kwa hiyo ikapelekea mpaka kuingia katika tatfif katika biashara zao, katika miamala yao, katika maisha yao, ikawa watu wanashindana katika jambo hilo. Kwa hiyo ili baada ya kufanyiwa tarhib, kuhofishwa, wakafanyiwa pia na wao at-targhib ya kuraghibishwa, lakini kwa istihza, kama vile wanafanyiwa maskhara hivi, kama wanadodeshwa, kwa sababu lugha iliyotumika kwamba tayari wapo katika malipo yao, wataingizwa motoni na humo ndo wataambiwa hayo maneno. Kwa hiyo habari hizi wanapewa hali ya kuwa wao wamo katika adhabu ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanapewa habari kwamba kuna abrar huku, hawa neema zao ni hizi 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 na hizi. Kwa hiyo kupewa kwao habari hizi ni kama kufanyiwa istihza, kufanyiwa inda kwamba nyinyi huku mnateseka, lakini wenzenu kule wanaogelea katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni hivyo, kama haya maneno yanaungana na maneno yale, basi itakuwa katika mimbabi alistihza, katika mlango wa kuwafanyia inda hawa, kuzidi kuwatia moto katika hisia zao kwamba sisi tunateswa huku afu tunatajiwa neema nzuri nzuri anazopata wenzetu huku. Halafu ikiwa ni amri hii au maneno hayo yanaelekezwa kwa wao, ile amri wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ni kama kuwasuta kwamba nyinyi mlikuwa mkishindana katika kufanya dhulma, tatfif kwa aina mbalimbali. Kwa hiyo mashindano yenu yalikuwa katika mambo ambayo yamewapelekea kuvunja dunia yenu na akhira yenu. Kwa hiyo mlikuwa mkishindana katika mambo yaliyokuwa sio wema, mmeshindana katika fujur kwa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kushindana kwenu kule kulikuwa sio sahihi, mulitakiwa mushindane katika kheri tu, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Lakini sasa wakiambiwa hivi na wao wako katika moto na adhabu, ni kama wanapewa matumaini fulani hivi kwamba wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa sababu amri lilmustakbal. Katika hilo basi na washindane wenye kushindana. Tutashindana tukiwa katika adhabu hizi? Hatuwezi kushindana wakati wamo, hawezi kushindana wakati wamo katika ile hilaki na adhabu. Kwa hiyo wanazidi kudhalilishwa kwamba kushindana, nyinyi mmeshindana kule, fursa ishamaliza, sasa hivi kama mtaweza basi shindaneni. Hawatoweza kushindana hali ya kuwa wapo katika adhabu walioandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wengine wafasiri wakasema la, maneno walioambiwa yameishia pale pale tu, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, hichi ndicho kile mlichokuwa mkikadhibisha kule duniani. Kuanzia kalla inna kitaba al-abrari, haya ni maneno mengine yanayoelekezwa kwa watu wengine wema kwa ajili ya kuwaraghibisha sasa kweli kweli, ili wasiingie katika lile kundi la waovu. Sasa na wao wakapewa hiyo amri, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, wao wakafunguliwa uwanja huo. Watakapofunguliwa huo uwanja wa kushindana katika kheri, kutakuwa kuna mashindano hivyo hivyo baina ya makundi mawili, sio huko akhera, hapa ulimwenguni duniani. Kuna watu katika kundi la fujar ambao wao wanafanya kila aina ya tatfif, wanakadhibisha, hawaamini kufufuliwa, hali ya kuwa wako katika huu ulimwengu. Na kuna watu wao wameamua kuchagua iman, wanaamini kwamba watafufuliwa, wanatekeleza haki za watu. Kwa hiyo watataka kuingia katika haya mashindano waliotangaziwa kuwa katika kheri. Kwa hiyo kutakuwa kuna aina mbili, makundi mawili. Waka ilivyo ya huu ulimwengu, kundi la pili hili la watu wema watakaposhindana katika wema kama tulivyosema jana, kwa aina tofauti tofauti na kwa aina ya uwezo waliojaliwa kila mmoja katika usia yake, yatakuja maneno kutoka kwa hawa alfujar, kwa sababu idha tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwalin, wanaposomewa watakapoletewa aya watasema asatirul awwalin. Kwa hiyo kila atakaloambiwa kama fanya hivyo atalikataa. Hatosheki na yeye kukataa, atataka na mwingine pia asifanye. Yeye halitaki, lakini atafanya mbinu na mwingine naye asilifanye. Katika mbinu ambazo atakazotumia al-istihza. Istihza maana yake kuwafanyia maskhara na vituko na dharau hao watakaoshindana katika hayo mambo ya kheri, kwa sababu kwa mtazamo wa kidunia mambo haya yataonekana ni mambo duni ambayo hayana maslahi kwa mwanadamu katika hii dunia. Yaani mtu aseme yeye anakwenda kusali alfajiri siku zote, hakosi, anafika wa kwanza, anasafisha msikiti, sijui anatoa sadaka, anafanya nini, mambo ya kheri. Kwa mitazamo ya watu wa kidunia wataona ni mambo ambayo hayana faida kwa huyo anayeyafanya wala kwa wao wanayoyaona. Kwa hiyo reaction yao kwa hawa wema itakuwa ni kuwafanyia istihza. Basi nenda kasali, Allah atakufungulia milango ya riziki. Istihza. We unavaa nguo fupi fupi, kanzu fupi fupi, ushamba, aina tofauti tofauti, kwa sababu uoni wao ni kuangalia katika mambo ya dunia tu ambayo yatakuwa kinyume na yale wanayofanya al-abrar kwa kutengeneza akhira yao. Wanatengeneza akhira ambayo haionekanwi, halafu huku wanaonekana na hawa fujar kwamba dunia yao wameipa mgongo, wanapoteza maisha yao. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutangaza ule munafasa akaleta habari nyingine katika aya ya 29. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Habari hii imekuja baada ya kubainishwa makundi yote mawili, fujar na mafikio yao na abrar na neema zao, kisha ukafunguliwa mlango ambao mlango huo wanaweza wakashindana wote, Wale waliokuwa katika fujar wakatoka katika fujur wakaingia katika wema, milango iko wazi, na hao waliokuwa wema nao wakaendelea kushindana katika wema wao. Kwa hiyo milango ya tanafus imefunguliwa kwa wote, kwa al-abrar na kwa fujar. Lakini Allah akishatutajia tabia ya fujar kwamba wao hata wakiambiwa wanakadhibisha. Kwa hiyo hata ukitangaziwa tangazo hili, kwa wao tangazo hili halina maana. Kwa hiyo hawatotosheka kwamba wao kuliona lile tangazo halina maana, watataka kuwa na wale wengine waliolifuata lile tangazo pia waonekane hawana maana, au walione lile tangazo la tanafus halina maana. Kwa hiyo watafanya vitimbi vya kuwazuia. Kwa hiyo Allah akatoa habari, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Kwenye kutafsiri hiyo aya, wafasiri wamechambua vipengele mbalimbali. Kwanza, neno ajramu haikuja innal ladhina kafaru, kwa sababu kumetajwa innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu. Hapa katajwa innal ladhina ajramu, na neno ajramu ni kitendo kinatokana na neno jarama. Jarama maana yake amefanya kosa la jinai, jarima. Jarima ni crime, kosa la jinai. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hajawasifu kwamba innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, bali kataja kitendo kingine, innal ladhina ajramu, hakika ya wale waliotenda kosa la jinai. Watu hao sawa, faida yake wafasiri wanasema kutotajwa kufar au alladhina kafaru, faida yake kwamba katika hao wanaoshindana, si tulisema kwamba mlango umefunguliwa kwa wote, al-abrar na al-fujar, wema na wabaya, walioamini waliokuwa hawakuamini. Kwa hiyo kati ya hao wote huenda wakatokezea watu ambao asili yao ni makafiri, wakawa wanajulikana kama ni makafiri, lakini huenda wakatokezea watu tunawaita ni Waislamu waumini, lakini wao pia wakawa hawavutiwi na vitendo vya waumini wenzao katika huo munafasa. Si imefahamika? Yani faida ya kutajwa ajramu, waliofanya kosa la jinai, bila ya kutajwa innal ladhina kafaru. Ukisema kafaru maana yake inawaingiza, inawashamil zaidi wale makafiri ambao tunajua Mayahudi, Manasara, Mahindu, sijui manani, wote kila aliyekuwa sio Muislamu. Lakini vitendo hivi vinatarajiwa kutoka kwa hao makafiri na hata waliokuwa sio makafiri, wanaweza wakafanya mambo ya kuwakatisha tamaa hao wanaofanya munafasa katika mambo ya kheri. Kwa hiyo ikatajwa innal ladhina ajramu, hakika ya wale ambao wamefanya kosa la jinai. Ajramu. Neno hilo hilo ajramu limekuja katika sigha ya madhi, kitendo kilichopita. Sio hakusema mujrimun wala hakusema yajrimun. Wanasema wafasiri kwamba kuja ajramu ni kuonyesha ithbat, kuthibitisha na kutia uhakika kwamba haya yatakayotajwa hawa watu wameyafanya kwa kuendeleza mpaka umefika mwisho wao. Yaani haikufika wakati wakasema kwamba mimi nilikuwa nakosea, bora naomba msamaha wale wote niliowafanyia makosa haya, narudi kwa Allah. Hawakutubu, walibaki katika kuwakatisha tamaa hao watu mpaka kufikia ahadi yao ya kuondoka katika ulimwengu. Hiyo inaonyesha athubut, alithbat, wamethibiti katika kutenda hilo kosa la jinai. Innal ladhina ajramu. Kisha akasimamia katika neno linalofuata kanu. Kana katika lugha ya Kiarabu inaweza ikawa naqisa au tamma. Tamma maana yake ina maana ya uhalisia kwamba walikuwa katika shepo aina fulani ya kuwa kwao. Na naqisa inaelezea hali, inaelezea hali. Unaweza kusema kana fulan kuelezea hali yake, alikuwa fulani mgonjwa. Lakini kana tamma maana yake kitu kimetimia. Ukikuuliza lile jambo limekuwa, ukasema limekuwa, kwa maana limefanywa na limeshamaliza, limetimia lile jambo. Sawa? Kwa hiyo kanu hapa hivyo hivyo faida yake ni kuzidisha ithbat kwamba hawa watu siku zao zote, maisha yao yote, mwenendo wao wote walikuwa wamethibiti na wamelitimiza jambo hili la kufanya jarima, kufanya hili kosa la jinai. Wamethibiti na wamelitimiza katika walivyokuwa wakiishi huko ulimwenguni. Ajramu kanu min alladhina. Kwa hiyo ajramu na kanu vyote viwili vinaonyesha ajramu wamethibiti, kanu wametimiza azima zao. Maana inaweza kuwa mtu kathibiti katika kufanya jambo lakini hakufikia lengo lake, kafanya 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 mpaka kafika kaondoka, lakini lengo lake halijatimia, lakini kathibiti katika kulifanya lile jambo. Kanu inaonyesha kwamba walilolifanya limetimia, wamefanya mambo yao na wametimiza malengo yao. Innal ladhina ajramu, ajramu inawaingiza wote makafiri wanaojulikana kufar, hata wengine ni Waislamu, lakini vinatoka kutoka kwao vitendo vya kuwakatisha tamaa waumini wenzao. Wameendelea ithbat, lakini wamefanikiwa kanu. Hiyo ikiwa kanu au ajramu na kanu kwa sigha ya madhi haqiqiyan, ikiwa inakusudiwa vitendo vilivyopita kwa uhalisia, kwa uhakika kwamba jambo lishafanywa na lishapita katika maisha ya ulimwengu. Lakini wapo wafasiri wengine wakasema la, imetumika sigha al-madhi liiradati al-mustaqbal, imetumika kitendo kilichopita lakini kwa kutaka kuelezea mustakbal, kwa faida ile ile ya kuonyesha kwamba hawa watu wanathibiti na mpaka wahakikishe lengo lao limetimia, hawatoacha. Imefahamika hiyo ya pili? Rejea tena, wapo wafasiri walisema innal ladhina ajramu kanu. Neno ajramu ni fi'il madhi, kitendo kilichopita, waliotenda kosa la jinai wakati huo uliopita. Hicho kitendo kuwa madhi inaonyesha kwamba hawa watu, kama tunazungumzia kweli kiuhalisia wakati uliopita, maanake walionyesha uthibiti wa kuendelea kufanya hayo mambo. Sio tu uthibiti, lakini kanu ikiwa kwa maana ya madhi ni tama, kwamba wamehakikisha malengo yao yametimia, ikiwa tunazungumzia madhi iliyopita. Wafasiri wengine wakasema imekuja madhi kwa sigha ya madhi iliyopita, lakini inatakiwa maelezo ya mustakbal, inaelezea mustakbal kwamba hawa watu sio kama washapita, wapo mpaka sasa na wapo wataendelea. Sifa yao kwamba wanatenda kosa hili la jinai, tena kosa hilo wanaendelea kuthibiti nalo mpaka wafikie kuhakikisha lengo lao. Innal ladhina ajramu kanu, hakika ya wale ambao wametenda kosa la jinai kwa kuendelea na kuthibiti mpaka wakafanikiwa. Kanu ikiwa na madhi, ikiwa ni mustakbal, innal ladhina ajramu kanu, hakika ya wale ambao wanatenda sasa hivi na watatenda baadaye kosa la jinai mpaka wafikie malengo yao, wahakikishe kosa lao hilo walilolazimia linatimia. Kanu min alladhina amanu yadhhakun, min alladhina amanu Yadhhakun. Hivyo hivyo min alladhina amanu, kama ilivyokuwa ile wa fi dhalika tuliyosema jana. Kimpangilio wa kilugha sentence hii, innal ladhina ajramu kanu yadhhakun min alladhina amanu, nje ya siyaq ya Qur'an, innal ladhina ajramu kanu yadhhakun min alladhina amanu, hakika ya wale waliokuwa wamefanya kosa lile wanawacheka wale walioamini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katanguliza, na tulisema jana faida ya kutangulizwa kilichokuwa kiakhirishwe ni kuonyesha hasrun. Hasrun maana ni kufanya jambo hili linahusikana hawa tu. Kwa hiyo anaposema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu, kwa hii imetangulizwa badala kuwa mwisho, imetangulizwa minal ladhina amanu, kuonyesha kwamba hivyo vitendo vyao, hiyo habari itakayotajwa mwisho, hivyo vitendo vyao hivyo wanawafanyia waumini tu. Minal ladhina amanu, dhidi ya wale walioamini, dhidi ya wale walioamini. Na neno amanu imetumika hivyo hivyo kama tulivyosema ajramu, maneno yale yale yanaendana na amanu, sigha ya madhi, kwamba hao watu wamebaki katika imani yao na wakathibiti mpaka lengo lao likatu, ikiwa ni madhi, na ikiwa ni mustakbal kwamba hawa watu wamethibiti katika imani yao na watabaki katika imani yao, lakini hivi vita kutoka kwa almujrimin vitaendelea. Min alladhina amanu, kwa wale ambao dhidi ya wale waumini tu, kwa maana kwamba wao wenyewe kwa wenyewe hawapigani vita wala hawakatishani tamaa, wao wanafanya mambo yao kwa pamoja, lakini yapo mambo wanayafanya dhidi ya alladhina amanu, kwa wale walioamini tu, kwa waumini tu, vituko vyao vyote wanafanyia hao waumini. Min alladhina amanu, dhidi ya wale walioamini. Yadhhakun, neno yadhhak katika lugha ya Kiarabu ni kucheka, lakini Waarabu hao hao wamevigawa vicheko kwa aina tofauti tofauti, na wakalibebesha neno yadhhak sifa zote zile za kicheko. Yadhaku katika lugha ya Kiarabu ni kicheko ambacho kinaambatana na sauti, kicheko ambacho kinaambatana na sauti. Sababu mtu anaweza akatabasamu akawa ana Kenya hivi, inaonekana meno yake, mdomo wake kafunua, lakini haitoki sauti, kakaa tu hivi anatabasamu, ile inaitwa ibtisama. Lakini dhahkun lazima iambatane na sauti, ndio kinaitwa kicheko. Sasa katika hivyo Waarabu wakavigawa, wakasema kuna adhahkatu as-sakhira, kicheko cha kejeli. Adhahkatu as-sakhira, kicheko cha kejeli, anacheka. Na kuna adhahkatu almubattana, na kuna kicheko cha kuekti, kicheko cha kuekti. Na almubattana, adhahkatu almubattana, cha kuekti, ambacho hata wakati mwingine hizi clips nyingine zinakuwa zinawekwa picha au video, alafu kinaingizwa kicheko si cha uhalisia, pia kile kinahesabika ni adhahkatul mubattana. Wakati mwingine vinatiwa vile vya kuekti ekti. Alafu kuna adhahkatul mujamala, kicheko cha kupamba. Unapamba mtu, unajifanya unacheka kwa ajili ya kumpamba fulani. Wale wapambe wapambe wale, mfalme akisema jambo hata halichekeshi, wao wanacheka, mujamala. Bosi hata akisema kitu akichekeshi, wao wanacheka, mujamala. Sasa yadhakun, na kuna vingi aina tofauti tofauti, kuna sijui vicheko vya ghadhabu, sijui na vicheko vingi vimetunafika 10, lakini tutosheke na vitatu ambavyo hapa yadhakun, wafasiri wanasema haikusudiwi adhahka kwa maana ya an-naw'iyya, Sio aina. Yani wakusema yadhakun haikusudii kwamba lazima kiwe kinaambatana na sauti, bali badala yake hapa yadhakun kwa maana ya kaifia, namna. Kila wanapowaona hao waumini yadhakun. Yadhakun wakati mwingine unaweza kusema kwa Kiswahili kingine, unaweza kusema kwa maana ya kusanif, kumsanifu mtu. Sawa, usimsanifu na unasema dhahika alaihi, dhahika alaihi kwa maana kamsanif, kamlaghai, kamdanganya, dhahika alaihi. Lakini hapa akasema minal mu'minin, minal ladhina amanu. Kwa hiyo dhahika minhu ni kicheko cha sukhriya, adhahkatu sakhira, ndio dhahika minhu. Yani kuna jambo mtu alafu unamcheka, ni kicheko cha sukhriya. Kwa hiyo kinachozungumziwa hapa ni adhahkatu sakhira, kicheko cha kejeli. Kwa hiyo anaposema kicheko haikusudii kwamba lazima kwa mtu anacheka ha ha anatoa sauti, bali kinakusudiwa hapo ni kejeli. Kwa hiyo itakuwa innal ladhina ajramu, hakika ya wale ambao wanafanya kosa la jinai, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, walikuwa wanawasanif na kuwakejeli waumini. Kwa hiyo kwa sababu imekuja dhahika minhu, sawa, kuna dhahika minhu, dhahika lahu. Dhahika lahu inakuwa dhahikatul mujamala, kacheka kwa ajili yake hana kicheko lakini kwa ajili yake tu anacheka, mujamala, kumpamba. Dhahika lahu. Dhahika bihi, kacheka, kuna kitu kweli kweli kinachekesha, akacheka kwa sababu ya hicho kitu. Dhahika bihi, kachekeshwa labda na uchale hivi au kitu hivi kinamchekesha. Lakini dhahika minhu maana yake amemcheka kwa dharau, kwa kejeli. Kwa hiyo hawa ajramu, Allah katajia baadhi ya sifa, sio wamefanya kosa. Innal ladhina ajramu, hakika wale ambao wamefanya kosa la jinai. Allah anabainisha aina ya hayo makosa ambayo yamehesabika ni makosa ya jinai, yametoka kwa almujrimin. Kosa la kwanza, minal ladhina amanu yadhhakun, wanawakejeli waumini, wanawasanif waumini, wanawapumbaza waumini. Zote hizo zinakubalika. Kwa hiyo kama atajikubalisha mtu atasema mimi ni mu'min, naingia katika ule mlango uliofunguliwa wa tanafus katika khairi, watatokezea hao watu ambao wanaweza wakawa katika kufar na wanaweza wakawa ni katika hao hao wanaoitwa Waislamu. Ikawa sifa ya kwanza kabisa wanawakejeli kwa kuwadharau, wanawadharau waumini, na dharau zao na kejeli zao hawafanyii isipokuwa hao alladhina amanu. Wakiwa hao kwa hao hawana tabu, hawafanyani kejeli wala hawadharauliani. Lakini ikiwa ni dhidi ya waumini, ndipo wanapowakejeli na kuwadharau na kuwasanif. Kwa hiyo kama mtu ataingia katika ule mlango wa kushindana, akasema labda nimesikia kutoa kuna kheri na mimi natoa 1000 yangu hii, kaona kisanduku msikitini, katia kadumbukiza 1000. Pembeni yake kuna Muislamu mwenzake akamwambia, hicho kielfu chako kitakufanya nini? Ndio utapata pepo kwa hiyo 1000. Inawezekana ni Muislamu mwenzake wanatoka kusali, kwa sababu mwenzake kati ya 1000 kaidogosha ile 1000. Kana 1000 basi unaona toa 1000, 1000 nafikiri ndio utapata pepo. Unanunua pepo kwa 1000 wewe na masahara mingine. Kwa hii kejeli imetoka kwa Muislamu mwenzake. Inaweza ikatoka kejeli kwa kafiri, nyie mnainama, mnainuka, mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnazungumza na mtu hamuoni, kejeli kutoka kwa makafiri. Wengine wale walisema bwana sisi tunafanya sunna ile ya kuvaa nisfu saq, Kanzu zile kwenye ugoko zile, anabandikwa jina Shevi Kanzu. Watu wa sunna, ahlu sunna, anaweza akaitwa hivyo ahlu sunna, lakini ikawa inatolewa kwa istihza. Kwa hiyo kilichozungumziwa hapa dhahik haina maana kucheka tu kwamba ha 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 ha, lakini yadhaku minhu kwa maana anamfanyia kejeli na sukhria. Kwa hiyo sukhria hizi na kejeli hizi zinaweza kutoka kwa aliyekuwa mu'min au aliyekuwa Muislamu mwenzetu au aliyekuwa kafiri moja kwa moja. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya jambo la kheri, wenzake lile jambo wakalidogosha, kama yule tulomtolea mfano jana, anapita kuzunguka kusafisha vyoo, wapo watu wanaomuona ni mgonjwa, wapo watu wanaomwambia mwenyewe, na wakikaa na wanasema yule kidogo mkharkhash, mgonjwa kidogo, hazimu uzuri, vipi atakuwa hana kazi, anazunguka misikitini anasafisha vyoo tu. Kwa hii ndio dhahika minhu, hakwenda akamcheka ha ha anakosha vyoo, kwamba anamkejeli kwa kumshusha thamani, kwa sababu kaamua mwenyewe binafsi yake kwamba yeye kheri yake ni kusafisha vyoo, na yule aliyetoa 1000 ndio uwezo wake, ndio usa ilipofikia pale akhar had, kaweza kutoa 1000. Yule mwingine ambaye yeye alikuwa na uwezo wa kutoa 10 hakutoa, halafu anamkejeli na mwenzake aliyetoa. Kwa hiyo hao wanaingizwa katika jarima. Kufanya hivyo kunahesabika ni kosa la jinai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye hataki, mlango umefunguliwa kwa wote, mwenzake kaamua kwa uwezo wake aliokuwa nao kufanya lile jambo la kheri, yeye hakupendezewa nalo, hakutosheka kwamba hakupendezewa nalo, anamkatisha tamaa na yule aliyelifanya kwa kumkejeli. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Kwa hiyo neno yadhhakun hapo unaweza ukatafsiri kuwacheka, lakini sio kucheka ile kwa maana ya kilugha ya kicheko cha sauti, bali kwa maana ya kuwafanyia kejeli na kuwadharau na kuwasanif kwa namna tofauti tofauti. Inaweza ikawa ni kwa maneno, inaweza ikawa kwa vitendo. Akaonekana mtu labda mustaqim anasali hivi, akambandika jina akamwita Sharif, kwa jina lile wanamuita kwa istihzai, tuombee dua, anaambiwa tuombee dua bwana. Au wakati mwingine anawahimiza wenzake kwenda kusali, jamani jamaa tuende tukasali, inshallah tangulia, tuombee dua na sisi. Kwa kuna mitindo tofauti tofauti ya kuwafanyia kejeli wale watu. Au sema wale wanaitwa nini wengine, Allah ataleta. Yapo yanaingia mjini yanazungumzwa kwamba hawa ndo wale akina Allah ataleta. Yote hizo ni katika dhahkun, dhahka sukhriya, kuwasanif na kuwakejeli wale watu. Wewe hukutaka kuingia kule, tawakaf, usimhukumu mtu, endelea kule ulipochagua wewe, lakini usimhukumu kusema kwamba yule kaingia kule mgonjwa au yule hivi ni mfanyi, yani kumuona kwamba kama kwamba anapoteza wakati, kama kwamba dunia yake ishapotea, sisi ndo wajanja zaidi ambao labda tunashughulika na mambo yetu, tunakwenda tunarudi, wakajiona ndo wajanja zaidi, wamefanikiwa zaidi, ikawa dhidi ya wale wanaofanyia ijram kwa namna hiyo ya kuwafanyia kejeli na istihza. Kwa hiyo yoyote yule, ikiwa ni Muislamu, ikiwa ni kafiri, itakapokuja kejeli kutoka kwake dhidi ya muumini ambaye kachagua kuingia katika tanafus, kushindana katika kheri, huyu anahesabika ni mujrim. Mujrim manake kafanya kosa la jinai, kosa kubwa dhidi ya muumini au mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa ya kwanza ambayo kaibainisha linaoingiza watu katika hilo kosa la kufanya hilo kosa la jinai, kwanza ni kejeli dhidi ya waumini kwa namna tofauti tofauti, ikiwa kejeli hizo zinatoka kwa Waislamu au zinatoka kwa makafiri. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Lakini kwa nini je aya hii baada ya kutajwa Kufunguliwa ule mlango wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kwa nini zisiendelee kutajwa neema zile? Watapata, zimetajwa vinywaji, vitajwa vyakula, vitajwa na vingine, na neema zote tutajue hurul ain, tutajue na neema zote, kwa sababu hizi ni baadhi tu zimetajwa ambazo tumesema ubaadhi wake umegaiwa katika mapote matatu. Kuna neema za kiroho naim, na kuna neema za kimwili, na kuna zile zinazotumikia zote za starehe zile nyingine, yusqauna min rahiqin makhtum. Kwa hiyo ufupisho huu ulitosha kutaja neema bila kuendelea kuzitaja neema nyingi, kwa sababu hatuwezi kuzihesabu. Kuna vitu fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Lakini baada ya targhibu ile Allah subhanahu wa ta'ala akaileta habari hii tena kwa mkazo, innal ladhina ajramu. Wafasiri wanasema hii ni kuweka alert, kuwatanabahisha hawa watakaoamua kuingia katika huo munafasa wa kukimbilia mashindano ya kutaka kukimbilia neema za Allah au kutaka kuingia katika watu wa kheri, kwamba mashindano haya hayatakuwa mashindano mepesi, kwamba ukiamua tu utakwenda. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukafanya lile jambo, lakini utakutana na vipingamizi. Vipingamizi hivi vitasimama katika njia yako kukuzuia kufika katika hizo neema au kufika katika kuwa katika wema. Kwa maana hiyo sisi waumini tuwe na hadhari kwamba tutakapoamua kisawa sawa kwamba tunashindana sisi kuingia katika kheri, kufanya mambo ya kheri, wapo watu katika sisi wengine Waislamu na wengine watakuwa nje yetu sisi ambao wataturushia baadhi ya vizingiti na kutuwekea katika njia zetu, kutuzuia kupita katika hiyo njia ya wema. Kwa maana hiyo, baada ya kutajua zile naim zile, Allah kaileta hii habari kama ni tahadhari, kutanbihi kwamba wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Shafungua mlango, shindaneni, lakini hadhari, tanabah, kwamba katika mashindano yenu hayo ya kushindana katika wema, kuna watu hawatopendezewa na mashindano hayo na huo wema ambao mtakuwa mnaufanya, hawatopendezewa. Yeye hakutaka kuingia, na yeye atataka wengine wasiingie. Hakupendezewa, na yeye atataka na wewe pia usipendezewe, usifanye. Nini watafanya? Ya kwanza, kejeli. Kwa hiyo mtakejeliwa. Ikiwa mtu hivi ana multazim mustaqim, zitakuja kejeli, maneno ya pembeni ataambiwa, we kijana mdogo ya akhi, unajizeesha madevu nini, bado mdogo, ataambiwa hivyo. Wewe bana, kutwa unakwenda kusali pale, unaacha duka, wateja kibao pale wanakusubiri, unakwenda kusali. Kama unakwenda kusali, basi mweke angalau mtu mwingine pale. Kwa hiyo vinakuja vile vipingamizi vile, we mjinga, we hivi, fursa imekuja hiyo unaiacha. Umepewa, umekuwa pale mhasibu mpaka umemaliza, huna hata nyumba. Vitakuja hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kakaa kutekeleza amana ya watu, hakuiba, hakudhulumu, hakufanya chochote. Kufanya vile kaonekanwa yeye mjinga wa zamani, kwamba wewe umepata fursa, unashika maburungutu yote yale mamilioni kwa milioni, una uwezo wa kuongeza zero tu pale unazozitaka, umeshindwa kutoka angalau na kihonda. Unapewa mshahara wa 300,000 mpaka leo, mapesa yote yale, jiongeze. Vijana, sisi vijana nje huko. Kwa hiyo atatiwa vijiti vya huku vya huku. Huyo anayemwambia hivi ni katika hao alladhina yadhhakuna minhu, wanaomkejeli na kumsanifu. Sasa yeye kaamua kubaki katika amana, kuwa mwaminifu. Kuwa kwake katika uaminifu kaonekana ni mjinga. Watu hawakupendezewa na uaminifu wake, wanataka atoke kwenye uaminifu aingie kwenye khiana. Ndio zitakuja kejeli, atasemwa maneno barazani, ana huyu kafanya kazi pale miaka 20, muulizeni kapata nini? Hana chochote. Huyu hapa anakuja kunywa kahawa na sisi hapa. Utaambiwa maneno haya ni katika hiyo namna ya dhahkun, dhahka sukhriya, hizo kejeli unazo wanazoambiwa, na mingine tofauti tofauti ambayo tunaweza tukakuta katika jamii yetu na jamii za watu wengine. Maadamu akitaka kuthibiti katika haki, kukaa katika wema, lazima zitamjia. Kitu cha kwanza kitakachomjia ni kejeli. Kwa hiyo wengine huenda wakaathirika na zile kejeli, akawa hataki kuonekana naye mjinga kwenye nyuso za watu, kwamba kakaa hakufaidika na chochote, hataki kuonekana naye mshamba, kaanza kupunguza kasi kidogo kidogo. Kama ilikuwa kutwa khamsu salawati kidogo anaanza kuwa busy kidogo hivyo, naye aonekana naye kidogo kachangamka. Kwa kidogo kidogo wanamvuta mpaka wanafanikisha. Kanu lazima wafanikishe lile jambo, kwa sababu wamethibiti, wametilia himma mpaka wamtoe katika ile istiqama na njia iliyonyoka, wamuingize katika lile kundi lao la fujar. Kwa njia ya kwanza ni kejeli. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Dhahika minhu, kwa maana kamkejeli, sakhira minhu. Hawatosheki na hapo tu, wa idha marru bihim yataghamazun. Wa idha marru bihim yataghamazun, na pale ambapo, na pindi ambapo, marru bihim. Wafasiri nao pia katika aya hii wamesimama katika vipengele. Kwanza hiyo idha, idha inaonyesha istimraria, uendelevu, jambo endelevu, sio jambo linalofanyika mara moja. Itakapotokea tu hicho kitu, basi lazima na hicho kinachofungamishwa nacho kinatokea, endelevu. Wa idha marru bihim, hapo wakaulizana wafasiri, manil mar, nani anayepita wanapopita. Wa idha marru bihim, na wanapopita kwao, nani mpitaji sasa? Je, al-abrar au al-mu'min? Anayepita ni mu'min au ni katika hawa al-fujar, hawa al-mujrimun? Wafasiri wanasema kauli zote mbili zinakubalika. Wa idha marru bihim, kwa hali zote mbili, wakati ambapo waumini wanapopita kwa wale almujrimin, yataghamazun, hawa almujrimun hawa wanakonyezana. Alghamz ni kukonyeza kwa kutumia jicho, nyusi, kope, chochote. Wengine wakasema inawezekana kwa idha marru bihim, hawa almujrimun hawa wanapopita kwa waumini, yataghamazun. Hali zote mbili zinakubalika. Hali ya kwanza kwamba wanapopita waumini kwa wale waovu, wale waovu wale, hii yataghamazun kwa picha zote mbili inarudi kwa almujrimun, hairudi kwa almu'minun, inarudi kwa almujrimun. Yataghamazun hii ni kitendo anachokifanya alladhina ajramu. Lakini manil mar inaweza kuwa ni picha zote mbili, inaweza kuwa mu'min ndio anayepita au inaweza kuwa ni huyu fajir ndiye ambaye anapita kwa wa mu'min. Yataghamazun, wanakonyezana. Alghams ni kukonyeza. Kuna vitendo vina, kuna hamz na lamz na ghamz. Lamz ni hamz ni kwa ishara za mikono, hamz. Lamz kwa mdomo, ghamz kwa jicho. Hamzun kwa mkono, kaashiria hivi hivi hivi, vyovyote. Lamz kwa mdomo, unaweza kupiga firimbi ile ikawa ni moja ya lamz, au ukatoa ishara yoyote kwa mdomo kwa kuashiria jambo fulani, unaweza ukasema huyo anapita, lamz. Lakini ghamz kuashiria kwa jicho, kwa macho, kwa kuonyeza, Kiswahili fasaha, kufumba jicho hivi au kuharik nyusi hizi, nyusi kuzifanya ni moja, ni hiyo katika ghams. Zote inahesabika ghams zote. Wanapopita waumini au wanapopita hawa fujar kwa waumini, yataghamazun. Yataghamazun ni katika wazn yatafaal. Yatafaal maana yake kuna mashirikiano, musharaka.
Huyu anafanya na huyu anafanya, musharaka. Yataghamazuna, wanakonyezana, huyu anakonyeza na huyu anaitikia kwa kukonyeza, kwamba nimeona au ni kapita hivi. Kwa hiyo kuna musharaka kwa hawa watu, mashirikiano yanatokeza, sio mtu mmoja. Ikiwa kwamba waliokaa ni waovu wakapita waumini, basi hawa waovu hawa wote kwa pamoja wanashirikiana kundi zima kwenye hilo jambo la alghams. Na ikiwa wanaopita ni hao waovu, waliokaa ni waumini, nao pia wanashirikiana katika hiyo ghams. Lakini wapo wafasiri waliokwenda mbali kidogo wakasema ghamzun inaweza ikatafsirika hiyo kukonyeza na kuashiria kwa macho au kwa nyusi, lakini kilugha ukirudi ghamzun ina maana ya kukishika kitu kwa nguvu, kukibana hivi, ghamazahu, kukibana hivi, ukakishika hivi kama unavyoshika accelerator ya Honda ile ukaibana, ghamaz. Ukakamata usukani wa Honda au baskeli, ghamazahu, kaupeleka unavyotaka, unaupinda hivi na upinda hivi, ghamzu. Kwa maana hiyo, ikiwa inaweza kutafsirika ghamz kwa maana hiyo, maana yake hata hawa waumini na hawa waovu kejeli zao, yani mbinu zao hawatosheki na ile kejeli tu ya maneno. Asante, shukran. Mwanzo si ilikuwa yadhakuna minhum, kejeli tu ya maneno wanaofanya kejeli, lakini ile huenda ikawa isiwatoshe kwamba watasema, lakini maneno yao hawathiri chochote, haiathiri kitu yale maneno. Mfano wakapita waumini wakawacheka wakawafanyia kejeli, haiwaathiri wale waumini. Kwa hiyo hawa almujrimuna hawatosheki na lile, bali badala yake wanaitumia ghams kwa maana yake ya kilugha, kwamba wanazuia wale waumini kwa sababu kwa kutumia nguvu. Kwa maneno haikuwatosha, kwa hiyo inabidi watumie nguvu kama kwa kuzuia hivyo wasitaharaki. Sio imefahamika? Kwa hiyo yataghamazun inaweza kwa maana hiyo kuashiria kwa macho, kwa kuendeleza ile ile kejeli, lakini wapo waliokwenda mbali zaidi wa kusema hapa inayofaa zaidi ni kutafsiri kwamba wanawazuia kwa kutumia nguvu, kwa sababu ukisema yataghamazun inaingia katika zile zile kejeli za mwanzo, inakuwa ni moja katika aina zile kejeli za kuwasanif mwanzo. Kwa hiyo ni kama kwamba hakuna kitu kipya cha ziada. Kwa hivyo wa idha marru bihim yataghamazun, na pale ambapo, pindi ambapo watapita waumini kwa mujrimin, basi wale almujrimun yataghamazun. Yataghamazun kwa maana ya wanakonyezana kwa kuonyesha dharau kwa wale, au yataghamazun kwa maana kwamba wanawazuia kwa kutumia nguvu, kwa sababu maneno yameshindwa na zile kejeli za dhahika minhum zimegonga ukuta kwa waumini. Kwa hiyo hatua ya pili watatumia nguvu kwa vitendo zaidi kuzuia hawa waumini katika mambo yao ya kheri. Nadhani imefahamika. Kwa hiyo sifa mbili za kwanza, dhahika adhahk, wanawacheka, wanawakejeli. Kejeli hizo zitakuwa kwa namna tofauti tofauti, inaweza ikawa kwa maneno, inaweza ikawa kwa vitendo. Lakini ikiwa kejeli hizi, hii ni hatua ndogo kidogo, ikiwa kejeli hizi hazikuleta tija ya kuwazuia hao waumini kuendelea kushindana katika mambo yao ya kheri, wanaingia sifa ya pili kwa kutumia nguvu, ambao wafasiri wa kundi la pili ndio wamependekeza tafsiri hiyo kwa kutoa sababu kwamba ukisema yataghamazun kwa kukonyezana, itakuwa inaingia kule kule kwenye dhahika minhum, kwa kejeli, kwa sababu kukonyeza ni aina moja ya kejeli. Kwa hiyo hapo waliopendekeza tafsiri waliopendekeza kwamba nguvu ya kwanza ilishindwa ya maneno na kejeli za kawaida, kuwapiga vita kinafsi. Wakishindwa sasa wanawapiga vita kimwili, jasad vile vile.
Wa idha marru bihim yataghamazun, wakipita waumini au wakipita hao wa mujrimun kwa waumini wanatumia nguvu kuwazuia. Na kusema kuwatumia nguvu kuwazuia haina maana kwamba wanawekea road block labda au nini, bali hufanya vitimbi vya makusudi kwa ajili ya kuwadhoofisha na kuwarudisha nyuma. Wameona wanasali labda katika nchi zile za kikafiri, wanasali anakwenda wanapita wale na mbwa sijui wanakata sala. Wapo nchi zinatokezea nchi za Europe huko, Muislamu anasali labda au wanasali jamaa, wanakwenda wanawapiga picha, wanafanyia kelele, wanawapigia mziki, vyovyote itakavyokuwa, au usiadhini kwa sauti, au kuna sali kuna funguliwa mziki, hivyo yani yataghamazun, kwa maana kuwazuia kwa vitendo, kwa sababu kejeli haikufaa. Hiyo haikutosha, wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Tusisahau kwamba hawa Allah kawasifu kule, innal ladhina ajramu kanu. Tulisema kwamba hii kana tama, kwa maana mpaka lithibiti litimie jambo lao. Sasa hizi mbili hizi ni njia zilizotajwa mwanzo, ni njia zinazotumika kuwaondoa hawa waumini kutoshindana katika wema. Zitakapofanikiwa hizi, idha nqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, na pale ambapo hawa waovu inqalabu ila ahlihim, wanaporudi kwa watu wao, inqalabu fakihin, wanarudi hali ya kuwa wanarudi na furaha. Furaha hizi ni furaha za tunasema kuwadharau hawa wema, kwa sababu fukaha ni kitu comedy, unasema fukahiyat ni comedies. Kwa ukisema kitu comedy, maana yake ni kitu cha uchekeshaji chekeshaji hivi. Kwa maana hiyo wanapoweza kutimiza lengo lao kwa kuwafanyia kejeli wale, mfano hatua ya kwanza kufanya kejeli, akajirudi yule mu'min akasema, bwana, namna hii siwezi, nikipita pale nachekwa, wameniambia sijui ndevu zangu sijui hazichaniki sijui nini, acha kidogo nikazitoe, sijui wameniambia navaa vikanzu vifupi, acha siku hizi nishoneshe ile refu zile zinazoburura. Idha nqalabu ila ahlihim, baada kuwa shafanikiwa, wanaporudi wale watu mujrimun kwa watu wao. Na ahlihim hapa wafasiri wapo waliotafsiri kwamba ahlihim ni watu wao wa nyumbani, mke, watoto, wale waliokuwa nao nyumbani. Wanaporudi huenda kuwahadithia kwa furaha na vicheko vya dharau. Kana fulani siku hizi kawa shehe bwana, unasikia khamsa salawati kule anasali, yamemshinda. Sasa hivi nimemuona hapo kunaadhiniwa, huyo na honda yake anakwenda zake, fanya mchezo na nikusali kwa fakihin. Idha nqalabu ila ahlihim nqalab, baada lakini ya kuwa tayari washapitisha kejeli mwanzo, ala mashallah, siku hizi khamsa salawat umekuwa msalihina mashallah, ushatubu, ushaacha yale mambo yako, Siku hizi zile zinaanza zile, zitakapoathiri akajirudi yule akashindwa kuendelea na ile munafasa, wale watu ndipo ambapo wanadhihirisha furaha zao, idha nqalabu ila ahlihim. Na wapo waliosema kwamba ahlihim ni watu wa aina yao, yani waovu wenzao. Ahlihim ni watu wa aina yao, sio watu wa nyumbani, sababu watu wa nyumbani wanaweza wakawa tofauti na wao. Wanaporudi kwa watu wa aina yao, kwa waovu wenzao, wakapeana zile habari, inakuwa sasa ile habari inayosemwa pale ni habari ya mjini, kwamba fulani bwana kashindwa kuwa msalihina, kasali wiki yake moja basi hatumuoni, haonekani tena msikitini. Tulimwambia sisi hayawezi mambo yale, waachie wanaoweza.
Idha nqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wanaporudi kurudi kwa watu wao, wanarudi hali ya kuwa wanazisema hizo habari zao kwa comedies na kuwafanyia wale kejeli baada ya kuhakikisha na kutimiza lengo lao. Kwa njia mpaka hapo zilizotajwa ni mbili. Ya kwanza ni kejeli, ya pili kutumia vitendo kwa vitendo, nguvu kuzuia. Sio kutumia nguvu lazima labda kufungia, la. Kwa hivyo kuwafanya kwa vitendo, kuwatoa katika zile njia. Bwana wewe umeacha bangi, unapoteza starehe, twende nusa moja kidogo tu, pafu inakwenda, anarudi tena kule kule alipotoka. Kisha kurudi huko tena anakuwa huyu aliyerudi huku ni fukahi. Yani ni kitu ambacho kinachofanywa kama ni kituko fulani hivi, kwamba bwana huyu alikuwa kashaamua kuacha bangi lakini yamemshinda, karudi tena. Kurudi kule ni kwa sababu yao hawa hawa almujrimun, ambao wao walikataa kufanya tanafus katika kheri, wakataka kuamua kubaki katika shari. Baada ya kufanikiwa, inqalabu ila ahlihim fakihin, wanarudi kwa watu wao wa aina yao, hali ya kuwa wanalifurahikia lile jambo kwa kumdharau na kumtoa thamani yule atakayetoka, yaani yule atakayemwini yule, wakampata akamtoa katika munafasa, akaingia kwenye kundi lao, basi pale tayari inakuwa tena wana raha kabisa, wanafurahi kabisa wenye bwana yule karudi katika chama, kashindwa. Inqalabu fakihin. Hii inakuja baada ya kuwa tayari washatupa ndoana mbili, ndoana ya kwanza ya kejeli na ndoana ya pili kuwafanyia makusudi ya kuwazuia kwa vitendo kwamba huku mnavyofanya sivyo, mnapoteza dini zenu kwa muonekano wa kidunia. Watakapowawini wale, idha nqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, watakaporudi kwa watu wa aina yao, waovu wenzao, wanarudi hali ya kuwa wapo na furaha. Ukiangalia katika aya kuna inqalabu, neno inqalabu imejirejea mara mbili. Wa idha inqalabu ila ahliha inqalabu fakihin. Qalbu shay ni kubadilisha kitu, kugeuza kutoka katika namna moja kwenye aina nyingine. Qalaba, ukakigeuza au kakibirua unavyosema. Sasa idha nqalabu ila ahlihim, hii wanaporudi kwa watu wao, ina maana kwamba wakati walipokwenda, walipokuwa wakifanya haya mambo, walikwenda kwa namna fulani, wamekwenda kwa namna fulani, lilipotimia jambo lao wamerudi kwa namna nyingine. Inqalabu ila ahlihim. Sawa? Hii ya kwanza, walikwenda wakafanya mambo yao, wakarudi kwa namna nyingine. Pengine walikwenda kwa saa ile sijui kama tutamweza, lakini waliporudi washamweza, wamerudi kwa namna nyingine. Kwa hiyo hii inqalabu ya kwanza inahusiana na kwenda katika kutekeleza lile jambo la dhahku alaihim na taghamuz kwa namna, kisha wakarudi kwa namna nyingine ambayo pengine wamefanikiwa. Inqalabu fakihin, inqalabu ya pili inaelezea namna nyingine ya pale ambapo wanaelezea lile jambo, wanaelezana. Kwa mfano, ukimtuma mtu, mfano tukamtuma, anambia nenda sehemu fulani, kamwambie fulani hivi hivi hivi, atakwenda pale, sijui nitakubaliwa, sijui nitakataliwa, anakwenda na hofu hivi, taraddud. Kaenda kafikisha ule ujumbe, kakubaliwa. Kutoka kule alipokubaliwa mpaka kufika pale, kaja kwa namna nyingine, kaja anacheka mwenyewe ndani kwa ndani hivi, au anasema peke yake njiani. Lakini anapokuja kutuelezea sisi tuliomtuma, atatuelezea kwa namna nyingine. Kuna namna mbili tofauti.
Katoka kule kaja huku kimya kimya, anacheka mwenyewe tu njiani, lakini alipofika hapa kaanza kutuelezea mambo mengine, kawa yeye ndo boss sasa hapa, sikilizeni vizuri sasa, na vicheko na kutuelezea habari. Kwa hiyo kuna namna mbili tofauti. Katoka kwenda kupeleka habari katika namna nyingine, haia nyingine, karudi na haia nyingine, ndio inqilabu ya kwanza, idha inqalabu ila ahlihim. Lakini ya pili inakusudiwa pale namna anavyoelezea lile jambo, inqalabu fakihin, kwa namna nyingine. Pengine kule alikuwa anatoka na kicheko cha chini kwa chini, lakini hapa alipofika kwanza kagaragara, alafu tena akatuelezea nini kimetokea. Kwa hiyo inqalabu hizi ni mbili tofauti. Idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Nini faida kukaririwa mara mbili? Wafasiri wanasema ilikuwa inawezekana kilugha kusema idha inqalabu ila ahlihim kanu fakihin, waliporudi kwa watu wao walikuwa ni wenye furaha. Lakini faida ya kuelezea kuja mara mbili hizi ni kuonyesha namna ya israr, kwamba wanafanya lile jambo kwa kupenda, anafanya lile jambo kwa kupenda na kulithibitisha sasa hili jambo kama ilivyothibitishwa kule, innal ladhina ajramu kanu, walithibiti wakafanya mpaka wakalitimiza. Kwa hiyo kufanya kwao kulikuwa kwa namna nyingine, na baada ya kulitimiza kufanikiwa kwao kumekuwa namna nyingine. Kwa hiyo ndio ikaja idha inqalabu ila ahlihim, haia ya kwanza, inqalabu fakihin, hii haia nyingine ya pili. Sio maneno yenye maana moja. Inaweza kusema ina maana moja kidhahir, lakini kaifia ni tofauti. Nafikiri imefahamika hapo. Imefahamika hapo. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Kwa leo tusimame hapa biidhnillah taala, tutaendelea inshallah wiki ijayo anapotufanyia Allah subhanahu wa ta'ala wepesi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.